Ipiga chini chini, huenda angepata goli. Bebeto Sichenje inaletwa ndani, amekataa. John Otieno, captain wa Nairobi United, John Otieno. Kona ya kwanza ya mchezo inaletwa na Tyson Otieno ndani, nafasi nzuri, wapo mbele Chui, wametoka mbuga ya Nairobi na wamewindwa Nai Boys, watoto wa mjini Nairobi United. Mawindo yametoka Nairobi National Park, anawindwa Nai Boys ndani ya Nyayo National Stadium. Wamejiita mkutano baada ya goli la kwanza. Bendera Ingwe ipo juu. AFC Leopards, ours forever. Ingwe Yola ya Matere, kona yake Tyson Otieno Tai. AFC Leopards 56 branch. Baada ya kona safi ilienda kumgonga mpira ule. Ajali kazini, unaweza kusema amejifunga baada ya presha kutoka kwa KC Odhiambo keza kumkuta Michael Karamor ambaye hakuwa anatazama mpira, alikuwa amefanya marking kwa KC akatishia kinyago kile cha chui, akaweza kuwatishia. Anaicheza pembeni Julius Masaba, Ma7, Bebeto ametoka wa kwanza, Kelly Boniface Kweyu, Samuel Senyonjo, Kelly Okonji Madada amejitangulizia. Kelly Okonji Madada anabebwa juu juu, Funulu Nzira, asali na maziwa mtupu, utamu utawamaliza wanachui. Salim Ali anakatiwa mauno na Kelly Okonji Madada. Gen Z wanatisha hawa, mabega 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 mabega. Kelly Okonji Madada, long live the king. Anavalishwa crown yake Kelly Okonji Madada. Walipelekwa kushoto wana Nairobi United, akaandaliwa tachi ya kwanza ikakubali, akaipambania na kushoto. Kelly Okonji Madada alimaliza wakati amechelewa kufika. Mlinda lango Ernest Mohamed akabebwa juu juu na Masaba Ma7, akanyanyuka. Boniface Ambani amesema got the badge. Yes.
Niwape hongera kwa kuweza kupata ushindi wa siku ya leo, lakini kwa jumla unaweza ukazungumziaje mchezo wa leo? Kumbuka mchezo wa kwanza mwaka 2026 mlipoteza papa hapa, lakini leo mnapata ushindi tena ushindi wa maana kabisa.
Naweza sema hii game ya leo ilikuwa important sana kwetu to win because ukiangalia hapo juu it's very tight, so we needed some gap, and ukiangalia pia si teams zote zimecheza game si tumecheza, so sasa tunafaa kucheza tu kila game as if ni game yetu ya mwisho, na we hope for the best. As long as we win our games, we hope for the best.
Na katika wachezaji ambao AFC Leopards wanatumika pakubwa ni wewe Case, unatumika kama kiungo na kama beki, na nimeona unafanya rotation kila mechi au baada ya mechi kadhaa unabadilishiwa partner mwingine katika center back. Kunakuwa na urahisi gani kwako kuwork na mtu ambaye unabadilishiwa ama kunakuwa na ugumu gani?
Tuna train pamoja kila siku, so ni watu tumezoeana nao, na pia bora kocha ameniweka kwa kiwanja, mimi nitacheza mahali anataka kuniweka, as long as tu niko ndani mimi nafurahi nacheza.
Ni mwaka ambao mnachukua taji huu?
Inshallah tunataka sana, hiyo ndio inafanya tunacheza hivi, tunawaka sana, tunataka kuichukua.
Sio matokeo ambayo uliyatarajia, lakini ndio hali ya mchezo ulivyokuwa. Umepoteza, umezikosa alama siku ya leo.
Nafikiri kwa mechi ya leo tumepoteza alama tatu. Tumepatiana, but tutasema ilikuwa pia ni siku nzuri ya AFC Leopards. Ukiangalia bao ya kwanza ilikuwa ni on goal. Bao ya pili pia ni kama sisi ndio tumewatengeneza hizo bao zote mbili.
Na coach, labda Unaweza ukasema ni uchovu umeingia wachezaji kutokana na kutoka kwenye safari na kuja kwenye mchezo?
Ukweli ni uchovu. Ukiangalia safari in terms of concentration na katika mpira kama akili yako iko timamu, then vitu kama hizi zitapanic because ukiangalia mistake ndogo ndogo na si kawaida ya Nairobi United, hizo ndio mistake tumeconcede nazo bao.
Na tunakwenda kurekebisha wapi siku mbili tu kisha unamvaa tena Ulinzi Stars?
Nafikiria pia kitu muhimu ni wale wageni wanakuja, watatupatia pia nguvu ya kuweza kuinuka. Tutawapumzisha wengine, wengine tutawapatia nafasi na tutajiprepare siku mbili. Tuko na siku tatu in fact. Kesho, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili tuko na Ulinzi, tutajaribu kuiapproach tofauti.
Na mkocha, umezungumzia kuhusiana na wachezaji wako wapya. Tumemwona leo Roy Kalu umemleta mchezoni na wale wengine ambao unavyosema wengine utawajumlisha, wengine utapumzisha. Kutakuwa na urahisi gani kwao kuingia katika mfumo au system ya Nairobi United kwa haraka ili muweze kupata matokeo ambayo mnayataraji?
Nafikiri pia ni mazoezi, inataka siku moja mbili tuangalie tu introduction, but pia tukisign, hatukusign mtu hatujui, tulikuwa tunasign mtu na kipawa kipahali fulani. So nafikiria pia ndio uzuri, hatukuleta kila mtu, tumechukua mtu anaweza kutusaidia pahali fulani, na so far tushaona pia pahali kuna uchovu, so tutajaribu kuweka dose polepole. Kama leo umeona tumeweka Royal Cal kidogo, tumeweka kijana mmoja miaka 16 upande hii 37. So hizo ndio vitu ndogo ndogo peke yake tutajaribu kuingiza katika timu.
Umejikukuta kutokana na mechi ambayo umeweza kuipoteza ile ya kwanza dhidi ya Kakamega Homeboyz. Leo umepata ushindi na umeifanyia homework yako. Kwanza nikupatia sifa kwa mbinu ambazo Nairobi United ulisema kuwa wanatumia pembeni, umezikaba siku ya leo.
Ilibidi nilikuwa tangu mwanzo nilikwambia ilibidi tufanyie kazi. Ilibidi tufanyie kazi pia tulikuwa tunaona hao ni wazuri, sasa ilibidi kwanza tuzibe huko ndio at least tuone kama tunaweza attack pia sisi, unaona. So mwanzo ilikuwa lazima tuzibe. Pili ilikuwa sawa hata tushaziba, pia tuna attack vipi? Hiyo sasa ndio ilikuwa the most important thing tukitrainia hii wiki yote na nashukuru Mungu imewaka. Yeah.
Coach, umesema mmeangalia vile mtakavyokuwa attack na mmeattack kuanzia dakika ya kwanza, lakini bado conversion rate yenu haipo kwa ukubwa kwa sababu umetengeneza nafasi nyingi na umepoteza pia kwa ujumla. Hii vipi na inakupa shauku ama wasiwasi wote?
Hiyo ndio kitu imekuwa ikinipa wasiwasi juu tunapata chances mingi lakini conversion imekuwa shida. Tutaendelea kuwakia kwa mazoezi mpaka siku get right kwa sababu kila siku ni siku ya kujifunza. So kila makosa tunapata uwanja tunaenda kufanya mazoezi. So at least tufanyie mazoezi, at least hiyo attacking third tuone vile tunaweza kuwa comfortable, tunaweza kuwa clinical na alafu at least tutapata mabao.
Tutaifanyia marekebisho. Mwalimu, tunasikia tetesi za timu zinasajili FC Leopards, vipi tutarajie sura mpya?
Lazima kutakuwa na sura moja mbili, lakini si ati sura mingi. So mbona timu ziko sawa. So timu ikiwa sawa pia ukileta watu wengi kwa timu pia unakaa tena unakaa unaanza tena upya. Sasa siwezi kuwa tena mtu wa kuanza kila siku. Tawa kama ni sajili ni moja ama mbili pia sipitishi hapo. Yeah.
Acha nichokore moto, tunaendea taji mwaka huu, ndio mwaka ambao furaha inarudi kwa FC Leopards.
Hapa lazima mafan pia wasikie raha, si ndio? Lazima turudishe mafan wetu kile kitu wamekosa kwa miaka 27, lazima tuwarudishie na tunaenda taji.